Waziri wa Usalama wa Ndani na Utawala wa Kitaifa ameshutumiwa kwa kuharakisha utekelezaji wa sheria ambazo wamiliki wa matatu nchini wanasema ni kandamizi pasi na kuwahusisha washikadau husika katika sekta nzima ya uchukuzi. Kulingana na muungano wa wamiliki wa matatu nchini, njia mwafaka ya kulainisha sekta hiyo kwa njia ambayo haitakandamiza upande mmoja ni kufanya mazungumzo na washikadau wote ili kuafikia suluhu ya nidhamu katika sekta nzima ya uchukuzi.
Thanking the CS for taking time to advise this critical topic that directly affects the public transport. I'm here to provide association's perspective on the government's recent road safety initiative, which was announced by the Interior Cabinet Secretary.
Disemba mwaka jana, Waziri Kindiki na mwenzake wa uchukuzi Kipchumba Murkomen walizindua mikakati mipya ambayo walisema yanalenga kupunguza visa vya ajali za barabarani za mara kwa mara ambazo zilikuwa zikionekana kuongezeka. Waziri Murkomen akitoa takwimu za maafa na majeruhi wa ajali za barabarani mwaka 2022. Wakati huo huo, Waziri Kindiki akiwaamuru maafisa wa polisi kukaza kamba katika kuhakikisha sheria hizo zinafuatwa.
It is imperative for all road users to observe road traffic rules and reduce road carnage, which has in the past been rampant during this season. From the analysis of past reports, a high number of road carnage results from avoidable human factors, including driving under influence of alcohol, speeding, dangerous overtaking, fatigue, and ignoring traffic lights and signs, among others.
Maelekezo ya Kindiki kwa maafisa wa polisi yalikuwa ya kuwakamata madereva walevi, mataa yasiyo ya halali, kasi na kuondoa magari yaliyoharibika barabarani pamoja na usafiri wa usiku bila leseni na kubeba mizigo na watu kupita kiasi kinachohitajika. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa muungano wa wamiliki wa matatu nchini Patricia Mutheu alisema kwamba sheria hizo zitawapa maafisa wa polisi wa trafiki mianya ya kuchukua hongo kutoka kwa watumizi wa barabara.
However, it's very crucial to rectify that the government should work with stakeholders to find a diplomatic solution to the nation's problems instead of attacking its players. We as MOA encourage collaboration with important stakeholders to explore and establish public benefiting conclusions. And this should be considered before issuing any public transport directive.
Pia alitaja kwamba muungano huo uko tayari kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba uhayawani unaondolewa barabarani na usalama unadumishwa. Vile vile, Mutheu amefichua kwamba wanashirikiana na taasisi za kibinafsi katika kuhamasisha watumizi wa barabara kupunguza kasi na athari za kukiuka sheria za barabarani. Wakati huo huo, akieleza umuhimu wa sekta hiyo katika uchumi wa taifa, alidai kwamba watu zaidi ya milioni 1 hupata ajira kila mwaka kutokana na sekta hiyo ya matatu.
As an organization, we are adamant that the government consults with all essential stakeholders to ensure the success of road safety campaign. Concerning speeding, the Matatu Owners Association has collaborated with licensed speed governor installers to hold a nationwide free clinic to raise awareness about the significance of adhering to speed limits. We believe that by doing so, citizens will be informed about speeding regulations and will be more likely to follow them. So we focus more on mind change.
Aidha, aliongeza kwamba wako tayari kushirikiana na idara husika katika kubuni mtaala wa matumizi ya barabarani kwa watumizi wa usafiri wa umma na washikadau wote. Muungano huo pia umehimiza mamlaka ya usalama na usafiri wa kitaifa NTSA kuondoa hitaji la wamiliki wa matatu kuwa na cheti cha maadili mema, jambo ambalo wanasema halijatekelezwa licha ya mahakama kutoa amri hiyo. Hili wanasema linawazuia wengi kupata leseni ya kufanya kazi. Samson Jura, Runinga ya Ebru.